إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، قال الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله تعالى في محاضرته بعنوان كيف تكون مفتاحا للخير، ففيها قال: فالتوحيد مفتاح الجنة، ومن لم يأت بهذا المفتاح الذي هو التوحيد لا يدخل الجنة. عباد الله، Sheikh Abdul Razzaq ana maneno yake mazuri yanayopatikana katika muhadhara wake aliotoa ulio na unwan kaifa takunu miftahan lilkhair. Ndani ya muhadhara huo akasema, fatauhidu miftahul janna, tauhid ni ufunguo wa pepo. Wa man lam yati bihadha almiftah, na yule ambaye kwamba atokuja na ufunguo huu siku ya kiyama, alladhi huwa at-tauhid, ambao ufunguo huo ni tauhid, la yadkhulul janna, atoingia peponi. Ibadallah, maneno haya ni yenye kutuonyesha umuhimu wa tauhid na kwamba inatakiwa kwa kila mlinganizi wa kisunna ashikamane na msingi huu wa kuitanguliza tauhid, kwa sababu zama hizi ambazo tupo ndani yake ni zama ambazo mapote mengi yameenda kinyume na msingi huu wa kuipa kipaumbele jambo la tauhid, yakawa mapote hayo ni yenye kuwasema vibaya watu wa sunna ambao wamesimama na msingi huu. Kwa ajili hiyo, ibadallah, itatakiwa kwa sisi watu wa sunna kubainisha sababu ambazo zinatufanya sisi watu wa sunna kuipa kipaumbele jambo la tauhid. I'lamu barakallahu fikum annahu idha sa'alakum sa'ilun limadha antum ta'tanuna bit-tauhid awwalan qabla kulli shay faqulu lahu. Ibadallah, Allah abarik, idha sa'alakum sa'ilun, mtakapoulizwa na muulizaji, limadha antum ta'tanuna bitawhid awwalan qabla kulli shay, kwa nini nyinyi watu wa sunna mnatanguliza jambo la tauhid mwanzo kabla ya kitu chochote? Faqulu lahu, basi semeni kuambia watu hao wenye kuuliza hivyo. Awalan, sababu ya mwanzo yenye kutufanya sisi watu wa sunna kuipa kipaumbele tauhid, lianna at-tauhida ghayatu Allahi al-uzma fi khalqi al-ibad. Sisi watu wa sunna tunaipa kipaumbele tauhid kwa sababu tauhid ndiyo malengo makubwa ya Allah kuwaumba waja wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala asema sikuumba majini wala watu isipokuwa malengo na madhumuni liya'budun, ili waniabudu. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas radhiyallahu ziwe juu yao asema kullu ma warada fil Qur'an min al-amri bil ibada falmuradu bihi at-tauhid. Kila amri iliyokuja katika Qur'an, amri hiyo ikawa ni yenye kuamrisha jambo la ibada, falmuradu bihi, basi kilichokusudiwa ndani ya hiyo Qur'an at-tauhid, ni tauhid ibadallah. Thaniyan, sababu ya pili yenye kutufanya sisi watu wa sunna kuipa kipaumbele tauhid, walianna at-tauhida awwal wajibin ala al-abid, ni kwa sababu tauhid ndiyo jambo la kwanza la lazima juu ya mja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadith ya Ibn Abbas radhiyallahu juu yao, Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipokuwa akimtuma Muadh bin Jabal radhiyallahu juu yake kwenda upande wa Yaman kuifikisha da'wa ya Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, falyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala. Alhadith rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Muadh bin Jabal radhiyallahu juu yake, na liwe jambo la mwanzo utakalowafikishia watu wa Yemen kuwalingania nalo ni kwamba wampwekeshe Allah Ta'ala. Ibadallah, Al-Hafidh Al-Hakami rahimahullahu ta'ala, kama ilivyo katika kitabu Sulamil Usul, akisema katika manzuma yake hii katika Sulamil Usul, awwal wajibin 'ala al-'abidi ma'rifatu ar-rahman bit-tauhid, jambo la mwanzo la lazima juu ya mja ni kutambua ama ni kumtambua Allah kwa tauhid. Ibadallah, hii ndio sababu ya pili yenye kutufanya sisi watu wa sunna kuipa kipaumbele jambo la tauhid. Thalithan, sababu ya tatu katika sababu ambazo kwamba ni zenye kutufanya sisi watu wa sunna kuipa kipaumbele tauhid, wali anna tauhida awwalu da'wati ar-rusuli jami'a, ni kwa sababu tauhid ndiyo da'wa ya kwanza ya mitume wote alayhimus salam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Al-aya. Ibadallah, Allah tabaraka wa ta'ala asema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tumetimiliza katika kila umma mtume. Mtume huyo awaendee jamaa zake na kuambia ani'budu Allah, muabuduni Allah, wajtanibu at-taghut, na mjiepushe na mataghut. Ibadallah, tambueni ya kwamba mitume wa Allah alayhimus salam walianza da'wa hii kwa jambo la tauhid. Kadhalika bali tauhidu akhiru da'watihim, kadhalika hii tauhid ndio da'wa ya mwisho ambayo walilingania mitume wa Allah alayhimus salam. Lam yaftur al-anbiya'u an bayan at-tauhid abada, na kadhalika mitume wa Allah alayhimus salam hawakufanya uzembe wala kuzembea katika kubainisha jambo la tauhid milele. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak. Al-aya. Ibadallah, Allah akionyesha kwamba mitume wa Allah alayhimus salam walihitimisha da'wa yao kwa jambo la tauhid kwa kusema am kuntum shuhada Idh hadara Yaqub al-maut, je, mlikuwepo pale ambapo Yaqub yalipomfikia mauti? Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, pindi alipokuwa akiwaambia wanawe, ma ta'buduna min ba'di, mtamwabudu nani baada ya mimi nikifa? Qalu na'budu ilahak, watoto wake walipoulizwa na baba yao hivyo wakasema qalu na'budu ilahak, wakasema tutamwabudu Mola wako ambaye kwamba ulikuwa ukimwabudu. Ibadallah, badau bitawhid, mitume wa Allah alayhi salam walianza dawa yao kwa tauhid, wastamaru, na wakaendelea kulingania hiyo tauhid, wantahau bitauhid, na wakaimalizia dawa yao kwa tauhid, ihtimaman bihi, kwa kuipa kipaumbele tauhid. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuha an-nasu ibadallah. Ibadallah, tumetambua sababu tatu zenye kutufanya sisi watu wa sunna kuipa kipaumbele jambo la tauhid katika kulingania na kuwafikishia watu. Sababu zenye kutufanya sisi watu wa sunna kuipa kipaumbele hii tauhid ni sababu nyingi sana ibadallah, lakini nitamalizia na sababu moja ambayo itakuwa ni ya mwisho, ambayo ni yenye kutufanya sisi watu wa sunna kuipa kipaumbele tauhid. Rabi'an, walianna at-tauhida izzul muslimina 'ala al-kafirin. Tambueni ibadallah, sisi watu wa sunna tunaipa kipaumbele jambo hili la tauhid kulifikisha kwa watu, kwa sababu tauhid ndiyo sababu ya Waislamu kupata izza, kupata nguvu na utukufu juu ya makafiri. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Allah tabaraka wa ta'ala asema, wala tahinu ay wala tad'ufu, msidhufike wala msilegee, wala tahzanu wala msihuzunike, wa antumul a'laun, kwa hakika nyinyi ndio washindi na ndio wajuu, in kuntum mu'minin, ikiwa ni waumini. Al-Allamatu Rabi'u al-Madkhali rahimahullahu ta'ala ana maneno yake mazuri akisema yanayopatikana katika kitabu Nafahatul Huda wal Iman, akisema Sheikh Rabi'u al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, fayajibu an nahtamma bitawhid, itatupasa kuipa kipaumbele tauhid. Wa wallahi ma da'at hadhihi al-umma wa sallata 'alayha al-a'da'u min al-yahudi wan-nasara wal-majusi wash-shuyu'iyyin wa ghayrihim illa ba'da an dayya'u at-tauhid فسلط الله عليهم هذا الذل ولا يرضى عنهم حتى يعودوا إلى الإسلام الذي كان عليه محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام. الشيخ ربيع المدخلي أسيما katika maneno yake haya, fayajibu an nahtamma bitawhid, itatupasa na itatulazimu kuipa kipaumbele tauhid. Wa wallahi ma da'at hadhihi al-umma, na hapa na Allah au kupotea umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasallata alaihim al-a'da, na kusalitishiwa juu yao maadui, min al-yahudi wan-nasara wal-majusi wash-shuyu'iyyin, maadui wa Kiyahudi na manasara na majusi wale wenye kuabudu moto, washuyu'iyyin na makomunisti, wa ghairihim na mapote mengineo, illa ba'da an dayya'u at-tauhid, isipokuwa baada ya pale walipoiacha tauhid. Fasallata Allahu alaihim hadha adh-dhulm, walipoiacha hii tauhid Allah subhanahu wa ta'ala akawasalitishia udhalifu huu ambao kwamba mnauona leo hii. Wala yarda anhum, Na wala hawatoridhiwa na Allah illa hatta yaudu ila alislam alladhi kana alayhi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na wala hawatoridhiwa na Allah mpaka warudi kwenye Uislamu ambao kwamba alikuwa juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu alkiram, na maswahaba zake wabora watukufu. Ibadallah, hizi ndizo sababu ambazo kwamba zinatufanya sisi watu wa sunna kuipa kipaumbele tauhid. Walhamdulillahi rabbil alamin.